Nataka iwe nzima, na utamuona Roho Mtakatifu akifanya hivyo, maana yeye ni mwaminifu. Haleluya! Oh, haleluya! Naomba tusimame tumuite Bwana mkamilifu, Bwana wa mabwana, anayeweza kutujaza, anayeweza kutusimamia kwa upya, anayeweza kutuongoza tena ili tuwe wakamilifu. Wewe ni mwalimu, fundisha kanisani kwako watu wapende vitu walivyovichagua. Kama umechagua Mungu, mpende moja kwa moja, mpende mia ya mia. Kama umechagua mume, mpende moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu makanisani, kanisa sasa hivi limepoteza hadhi yake, kanisa limepoteza nguvu yake, kwa sababu ndoa zinafungwa sawa na ndoa za kimila, sawa na ndoa za Kiislamu. Mimi natoka maeneo ya Waislamu. Waislamu wana uwezo wa kufunga ndoa asubuhi na jioni wakaachana, au unafunga ndoa leo na kesho ukaambiwa unafunga tena ndoa nyingine. Mungu hayuko namna hiyo. Mungu anahitaji mke mmoja na mume mmoja wenye kushikamana, wenye kuvumiliana, wenye kuchukuliana, wenye kupitiana moyo kwamba songa mbele, twende mbinguni, mbinguni kwa Baba yetu, tutayashinda umasikini, umasikini tutaushinda. Lakini jambo lingine sio kupenda mume tu, wawapende watoto wao waliowazaa wenyewe. Kwa sababu gani? Kuna watu hawapendi watoto wao. Sijui hapa Kenya, kwetu Tanzania hivyo. Kuna watoto wanaitwa watoto wa mitaani. Hawa watoto wa mitaani sio kwamba hawana wazazi, wanao wazazi.
Alizaliwa.
Anafanya kazi mjini, kana mjukuu, bibi anachukua mjukuu, maana hawezi kumtupa, maana hawezi kumkataa, maana hana namna.
Aha. Yeah. Yeah.
Anakaa mwaka wa pili, anaambia nimeleta mjukuu, kaa hapa, na anamleta akiwa na miaka 2.
Mwingine.
Huyu bibi aanze kubeba, anafikiria maisha ya mjini, anafikiria maisha ya pale nyumbani, nguvu zimemwishia, wajukuu anaosema nini? Bibi yule anaendelea kutunza, na pengine ni bibi hana mwanaume, anatunza yeye peke yake. Biblia inasema muwafundishe hao mabinti wapende watoto wao waliowazaa. Kama ni maisha ya mjini wakae nao, kama ni maisha ya kijijini wakae nao, kama wanafanya kazi watafute mayaya, sio kuwaleta vijijini, sio kuwaletea mabibi, maana bibi amechoka, bibi amepambana, ameshindwa. Na ndio maana Mungu akakata uzazi wake kwamba pumzika, imeisha hiyo, pumzika, aanze kuangalia mume wake.
Yes. Amina.
Nyie mtakuwa mashahidi. Unapokuwa na watoto, mwanaume unaanza kumwambia kaa huko, unaanza kuwafikiria watoto. Sasa Mungu amempumzisha ili afikirie mume wake, analetewa watoto, anaendelea kufikiria wajukuu. Ndoa zinaparaganyika, upendo wa ndoa haupo kwa sababu kuna wajukuu. Wewe kanisa unafanya nini? Halafu umekuwa wa kwanza, unasikia ndoa ya fulani imeharibika, kumbe wewe ndio chanzo. Chanzo ni Mkristo, chanzo ni mwana maombi. Kanisa halina watu waombaji, kanisa halijatambua wajibu wake, kanisa halijajaribu kufundisha mabinti kwamba mkae kama mlivyokubaliana. Biblia inasema wawapende watoto wao, na sio kuwapenda tu na kuwabeba migongoni, wawafanyie usafi, wawe wasafi, watunze familia, wasafishe watoto wao, wawabebe watoto wao, wawalishe watoto wao. Ndivyo Biblia inavyosema. Tumefanya hivi?
Mungu atusaidie.
Kama hujawajibika sawasawa, ni halali yako kumwambia Bwana nisamehe. Ni wajibu wako kumwambia Roho Mtakatifu, nijaze kwa upya, nisaidie kwa upya.
Yes, Lord.
Sikujua hili, umenikumbusha, una makusudi, unataka niingie mbinguni na wala sikubaki kanisani. Naomba tutaomba kwa muda mfupi. Nyosha mikono yako juu, tumwambie Bwana tusaidie. Kama wanawake tumesimamia umoja.
Wazee.